Yaani ndugu yangu, katika vitu ambavyo tangu tunasoma kitu cha maana kukiongea ni leo.
Mm.
Na mimi ulivyosema bwana kuna fursa ipo imetokea, we kama ndugu yangu twende huku.
Amesi mjanja. Eh. Yaani sasa mimi nimekuchota kwa sababu ujue napo kukaa kizembe au kukaa mtoto wa kiume una hata hela mfukoni inakuwa dharau.
Inakuwa noma.
Sasa mchumba anakupigia simu nitumie 3,000, wewe una meno tu rafiki yangu eh?
Afu una afu ngoja kwanza ndugu yangu. Kwa tunaenda wapi bwana? Ujue tangu useme unaenda kunionyesha huo mradi wenyewe huonekani.
Eh.
Eh?
Ah. Sasa mradi uonekane vipi mwanangu?
Yaani hatufiki hilo eneo husika.
Umeona kama hapa? Umeona hii choche? Umeona ilivyo vizuri?
Eh.
Umeona mtu wa kwanza huyo kapita.
Eh.
Ehe, sasa kwa jinsi nilivyo plani mimi sasa, tukisema uchochoro tunajiajiri, tunapata hela nyingi, kwa sababu hapa anapita watu mbalimbali, mashefa, watu wa kawaida, level fulani hivi wanapita hapa.
Eh.
Kwa yani kazi yote iko hapa, ajira yetu iko hapa. Wenyewe wanakuambia ujira uko hapa.
Bwana tuache masiara bwana.
Eh.
Wewe umenitoa nyumbani umesema bwana kuna fursa ipo.
Mm.
Sawa bwana.
Eh.
Wewe una kazi, mimi sina kazi.
Eh.
Twende huku tukaangalie.
Sasa kazi yenyewe si ndio hii?
Yaani nataka nipajue hapo ofisini ambako au hamna mambo ya passport na nini na nini.
Mm. Mambo ya passport ya nini? Sura yako tu mwenyewe ukiiweka kwenye huzuni lazima tutoboe. Yaani iko hivi, umesikia mwanangu? Sawa. Yaani maisha sio lazima ile uajiriwe. Alafu ujue vitu vya kuajiriwa sometime moja unakuwa unachelewa. Mimi nakwambia bora ujiajiri. Kwa hiyo mimi nilivyo plan kujiajiri uchochoro mimi naujua vizuri kabisa. Na kuna siku nishai kutega hapa. Wamepita watu kibao sio chini ya 100,000. Sasa hao watu chini ya 100,000 tukisema tunakaa na bakuli hapa tunaomba, tunapata hela nyingi sana mwanangu. Hapa ajira kujiajiri ni kuomba, yani tuombaomba. Kwa sababu hii njia mimi nishaipima hiyo, wanapita watu kibao hapa. Kuna wengine anakula suti nini, kama kuna mafaza kama watano hivi wanapitaga na paki gari hapo, lazima pite na funguo. Mimi nishaichunguza hii njia. Kwa hiyo mwanangu, tukisema hapa tunakaa tunaombaomba hivi, yaani sio chini ya laki kila siku tunaondoka nayo. Ah, wewe imagine unaajiriwa kuanzia tarehe 1 mpaka 31 unaenda kupokea 150,000. Si 150,000 tunaipata kwa kila siku. Ah, ndani ya mwezi tuna shilingi ngapi kama sio mabilionea?
Hivi wewe kweli kwa kazi ya kuombaomba upate 150,000 kwa siku?
Hey, hii njia napita watu wengi, kuna washefa hapa babu. Wewe ngoja.
Kwa kila mtu anayepita hapa akupe hela, wewe nani ndugu yangu?
Yaani umesikia kuna mtu anaweza akapita akakupa shilingi 10,000. Umeona? Kuna mwingine akapita akakupa shilingi 5,000. Sababu si msaada tunaomba, tunaambia si hatuna kazi. Umeona bwana? Au unamwambia bwana sikiliza, huyu mwenzangu huyu mlemavu aone vizuri. Yaani muda huo wewe macho umeyalegeza hivi.
Alafu ngoja kwanza. Kwa mimi ninavyoelewa, hawa ombaomba wanakaaga kwenye traffic jam zile, umeona bwana, kwenye nini zile mabarabara, tauni.
Eh. Mm. Ah. Mabarabara nini?
Sasa we huku Uswahilini huku rafiki yangu naleta tena kwenye uchochoro, sehemu kama hizi si wanakaaga wezi huku ndo wanakaba vizuri.
Uwezi wa kina nani wewe, barabara haina wezi. Yaani kwa mfano, kwanza Uswahilini ndo raha. Ah, siku kimetokea kigodoro, wewe unafikiri kuna watu wangapi wanakuja kwenye mziki? Na hii ndo njia kubwa. Umeona bwana, watu wamekuja kwenye mziki kwenye kigodoro. Ah, akisema anafungamana anapita hapa. Na kwanza mimi nataka nikanunue bakuli Kariakoo pale. Nataka nikanunue bakuli hizi mbili. Ndio maana nakwambiaje, kuna muda naweza nikaambia wewe mlemavu.
Na kuombaomba huwezi ukawa mtu mzima hivi uwe mlemavu. Wewe nani awe mlemavu?
Ndio wewe sasa mlemavu.
Mimi ndio niwe mlemavu?
Unakuwa kama macho unayageuza juu hivi ili tupate hela.
Kwa nini usiwe wewe mlemavu? Wewe si mfupi?
Mimi siwezi kuwa mlemavu, sina hicho kitengo, ila wewe hicho kitengo unacho.
We tayari kilema, kwani ufupi si ndio kilema wanasemaga?
Ah. Ufupi kilema akakwambia nani?
Sasa mimi nakuwaje mlemavu? Yaani mimi kwa hivi nilivyo nakuwaje mlemavu?
Sasa hizo dharau mwanangu, umesikia hizo dharau sasa, kwa sababu hapa tunaongea nani masuala ya ajira, unaweza kuniambia mimi tena ufupi mlemavu. Mimi mlemavu, ulemavu unautolea wapi? Nimekwambia wewe mchakato sio ya kwangu mimi. Mimi si ndo nimekwambia kuna issue ya kufanya ili tupate hela. Wewe ukilegeza tu macho, hata ukipeleka hata hivi kidogo hivi, tunapata hela hapa. Kuna watu wengi wanapita mwanangu. Wewe kama unataka kuajiriwa nenda kaajiriwe, au kama unataka kwenda kuomba Tauni kule nenda kaombe tauni. Kwanza tauni wanakufungia vioo na magari yao. Hiyo hela unaipata saa ngapi? Nishakwambia hii njia nimeichunguza, watu wanapita wengi hapa. Tukisema tunaomba kwa siku moja tunaondoka hata na laki au hata 70,000 sio mbaya. 70,000 tukisema tunakula 2,000 mchana inabaki shilingi ngapi? Kama 68,000 hivi. 68,000 tunakula usiku tena 2,000 inabaki shilingi ngapi? Kama elfu sitini na ngapi? Kama 68,000 ukitoa 4,000 inabaki 64,000.
We nani Kevo, hemu nisikilize bwana.
64,000 asubuhi tumeamka tumetumia 2,000 inabaki shilingi ngapi? 62,000. 62,000 tumeingia tena kazini tunakuja kuomba. 62,000 iko nyumbani. Tunakuja tena kuomba tumepata 50,000 tukichanganyisha pale na kwa shilingi ngapi? Na akaunti ya benki inaenda kufungua na iandika kabisa omba omba. We mwanangu hapa tusikilizie vichwa. Sema bakuli nimesahau. Ningekuja nayo tuanze ajira yetu hapa.
Ah, wewe umesema hapa wanapitaga watu wengi. Tangia tukae hapa kapita nani kama sio mtu mmoja. Eh?
Toka hapa.
Ndio.
Sasa si hatujawa rasmi omba omba, yani hata omba omba anapoomba kuna nyota fulani watu wanapewa, yani kwamba bwana kuna sehemu watu wanahitaji msaada ndio anapita. Hapa si tunazungumza kwanza tunakubaliana. Watu hapo hapa nani Jose. Watu hapo hapa mwanangu, hapa tunapiga kazi. Hichi chochoro mimi naijua.
Mimi naomba kujua kitu kimoja. We ilikuwaje mpaka ukapata ili wazo la kusema hapa ukae uwe omba omba? Yaani hiyo idea wewe umeipataje pataje?
Si mwanaume kukaa bila hela jau. Sasa mwanaume anakaje bila hela? Wewe ukiombwa hela sasa hivi una hela hapa. Kwa hiyo nikajiongeza nikasema ile njia ya pale kona ile chochoro ile. Ile tukisema tunakaa kuna watu wengi wanapita. Kwa hata kama watu wanapita pale tukisema toka na bakuli wewe unalegeza macho kama mlemavu tunapata hela. Umeona bwana? Kwanza pua yenyewe kubwa, naambia inabidi ikafanywa operation. Hiyo pua ikafanywa operation. Wewe unafikia tutoboy. Mimi sina kwambia tunatoboa, umeona sasa mtu anapita kama wewe.
Wewe ujue tutakuja kuitwa.
Tuna bakuli hatupati hela.
Ah, huu tunampisha.
Mpishe tu. Mpishe.
Tunampisha sije ukaonekana omba omba bure.
Kama kaa. Sasa tuna bakuli hatuchukui hela.
Other size.
Mdada akapita kama hivi, mashallah, mtoto mweupe. Anatuchekea kwa mbali, hatuchukui hela. Mashallah, mdomo wa pinki. Hadi madem tunapata hapa ninapokuambia, tunaoa kabisa. Hasa mrembo kama yule rafiki yangu, umeona kicheko chake kama Wahindi. Tunapata hadi madem. Hai.
Ujue hapa dakika za mwisho sisi tutakuja kuonekana wezi.
Wezi kitu gani wewe mwizi wewe unaufungua wizi wewe?
Huu chochoro umebana. Afu anapita watu wengi. Wanavyotuona tena tupo watu wawili.
Si umeona kama yule jamaa?
Watahisi tunawakaba bwana Kevi bwana.
Anakaba nani mchana wewe? Nani anayekaba mchana?
Wewe umeona ubinti alivyopita na ujamaa. Jamaa kama anaogopa ogopa fulani.
Anaogopa si kwa sababu hatuna bakuli, wewe hujalegeza. Afu Jose bwana wewe mtu aina gani wewe na wewe mwanangu mbishi toka shuleni rafiki yangu.
Na yule dada sio kama kakuchekea, yule kacheka kwa uoga.
Kacheka kwa uoga vipi? Nani anayemkaba mrembo kama yule mdomo wa pinki namna? Afu sasa nishajua kitu. Tunachukua hela, tunapata hela na tunaoa kwa sababu umeona kama binti kama huyo mzuri alivyopita hivi. Ukisema sasa namfuata mimi, naenda kukusaundishia, naambia yule mwanangu macho yamepishana, mlemavu. Afu pua yake ile inabidi ifanyiwe operation.
We kuna mwanamke gani bana anamkubali kilema? Kuna mwanamke gani anamkubali kilema?
We nani asimkubali kilema bwana? Kwani unamwambia kilema wana wanawake babu? Sasa kama kilema ana mwanamke inakuwaje sasa duniani? Yoyote yule ana mwanamke, mwanamke anampenda mtu yoyote kutokana na mazingira yako.
Sasa sikiliza nikwambie kitu. Hapa sisi tuna nguvu bado, wote viungo vyetu ni vizima. Cha kufanya hapa twende tu tukatafute kibarua cha maana.
We nenda katafute kibarua.
Au kama kujiajiri bora tujiajiri. Tutafute mtaji wowote tujiajiri.
Mimi si ndio ajira hii.
So hii
Basi tutafute mtaji kwenye kuomba afu tukajiajiri sasa. We kama anaajiriwa nenda kaajiriwe.
mi kazi siwezi.
We tatizo lako mbishi toka shule Jose, mimi nakwambiaga. Afu hii kazi sio kwamba tunatumia jasho, ni uwezo, tuna uweledi na maarifa.
Siwezi.
Mshamba